Mashaka Kapinga Utopolo, Zela Utopolo, mapema kabisa kunako dimba la Azam Complex Chamazi, uwanja wenu wa nyumbani au ugenini. Leo hii kimataifa mnaenda kutupa karata ya kwanza. Binafsi matumaini yako makubwa au madogo kiasi gani kwa chama lako?
Kwanza rekebisha Kiswahili kwamba eti tupo Chamazi. Bwana, tuko Jibuti bwana. Mimi mgeni bwana, mimi nipo Jibuti mimi.
Upo nje ya nchi.
Mimi nipo nje za nje bwana. Mimi nipo nje za nje na ndio maana unaona nimeandaa silaha. Ama bwana ni watu wa vita vita bwana. Na ndio maana hata mimi mwenyewe nikaamua kujihami. Unajua unavyokwenda kukutana kwenye nchi yenye vita, kwa hiyo lazima ujihami mapema mapema. Kwa hiyo ndo na mimi sasa nikabeba hii sasa yenye silaha yenye mayai ya kufa mtu, nikasema ta na mimi lazima niende na chombo changu. Sasa Jibuti leo anitishi. Kwa sababu mimi mwenyewe nipo kamili gado, nimeshahami, nishajihami, ndio maana na silaha. Kwa hiyo hapa sina hata pressure, sina hata chembe. Kwa hiyo nipo Jibuti na wananchi kumbe katika nchi hii ya Jibuti kumbe wako wengi kwelikweli. Wako wengi kwelikweli. Na hapa muda bado wengine nimeona wapo njiani njiani humu wanakuja kuja, watakuja uwanja huu wa Jibuti huu. Kwa hiyo tutajumuika, tunalidunda dunda hapa, kwa hiyo tunalisubiri Dar es Salaam na tukalidunda dunda tena tunaligudulia mbali. Kwa hiyo hapa tuko Jibuti. Yeah.
Utopolo, tumekutana mara kadhaa tukiwa Tanzania. Tueleze Jibuti hali ya hewa ikoje huku na maandalizi yakoje kuelekea kwenye gemu yenu? Mmepokelewa vizuri? Hamjapata rabsha zozote?
Bwana, Jibuti hali shwari. Unajua kwenye nchi ya Tanzania na huko Jibuti hali kidogo tofauti tofauti. Hawa wanaga mambo ya ule ukinyemba. Hawa wanamtegemea sana Mwenyezi Mungu. Ila Tanzania kule kuna litimu linalovaga nguo nyekundu linategemea mambo ya ukinyemba. Ila huko Jibuti Uchawi.
ukinyemba ndo ukoje?
Ukiangalia hata mpira ya kiuchawi uchawi tu, unaona bana.
Chingili chingili.
Mipira yake uchawi uchawi tu. Unajua mtu anaposajili wachezaji wa kuokota anategemea mipira ya miokoto. Hawa ni sawa sawa na ukinyemba. Lakini sasa nashukuru tumefika hapa Jibuti, hamna mvua kwa sababu mvua mwisho nani Tanzania, huko Jibuti haiwezi kufika. Kwa hiyo wale wanawalogeaga watu ili mradi si tufungwe, lakini huku mvua imeshindwa kuja kwa sababu mvua yenyewe lazima ikatie kibali. Sasa wale mabwana hawana pesa kukatia kibali ile mvua, na ndio maana kujua linagonga kweli kweli. Kwa hiyo tunashukuru jua ni kali. Kwa hiyo ili jua linavyowaka namna ndio tunapokwenda tunaenda kumuonyesha jinsi jua linavyowaka, tunaenda kumwakia hivyo hivyo huyu Jibuti. Ama hakika na kwenda kwenye mechi hii. Unajua michuano hii mara ya kwanza ulikuwa ukitoka klabu bingwa unadondokea shirikisho, lakini sheria mwaka huu imebadilika. Ukitolewa huku klabu bingwa biashara imeshaisha. Kwa hiyo na sisi tupo kamili gado, tunaanza kwa kasi na kivumbi cha kufa mtu. Yaani tunatimbua vumbi mpaka kwenye yani tunatimua vumbi mpaka kwenye mvua, kwenye tope. Yaani kuhakikisha Jibuti tunamgudulia mbali. Yaani tunampiga hapa 7, anakuja Dar es Salaam tunampiga 7 14, alafu tunamgudulia mbali, alafu tunamwambia nani anayekuja.
Kuja nje ya nchi alafu unakuta wananchi ni wengi kama hivi, binafsi inakuwa inakupa faraja kiasi gani, na ukubwa wa Young Africans unauona kuwa ni mkubwa kiasi gani hata kwenye mataifa ya wenzetu?
Unajua kwanza ukianza kwanza inaitwa Dar es Salaam Young Africans. Ina maana inajulikana bara la Afrika lote. Sasa kama inaitwa timu ya wananchi. Hivi usipoipenda Yanga, unapenda timu gani? Yaani unapenda uwe na wanyama? Hii Yanga kwanza ina masponsa. Masponsa hawa ndio wanaofanya sasa mpaka sio wengine marais wa wote Tanzania tunang'ala ng'ala. Hebu nitafutie mtoto wa Mudi akiwa amepiga mavazi kama mimi. Wewe unafikiria mavazi haya nilotwanga mimi kutoka juu mpaka chini, unafikiri shilingi ngapi? Yaani mimi ukinikaba pop ukachukua mavazi pop, bwana unaenda kufungua duka mjini. Haya mavazi nilopiga hapa. Yanga na masponsa bwana. Si unaona? Hii labda pekee
bwana, chini hapa viatu havifanani. Hivi viatu hivi ni kutoka Tanzania au umepata Jibuti huku?
Hii ni Jibuti huku huku. Sasa hii nimetoka, hii nimevaa laba. Nimekwenda nayo. Kwa sasa huku ndo timu yenyewe inaitwa Jibuti. Ndio maana unaona mbuti. Wewe unafikiri na kilo ngapi hilo?
Buti lenyewe ndio hilo.
Unaambia buti kilo 50. Unaona bana. Ndio maana nimekwambia hii Yanga na masponsa bana. Unaona bana. Ndio maana
mguu wa kulia una jeje, mguu wa kushoto una Jibuti.
Na Jibuti, yani huku na jeje huku na Jibuti. Unaona bana. Kwa hiyo ndio maana timu yenyewe inaitwa Jibuti na mimi nikaamua kuvaa Mjibuti, unaona bana. Kwa hiyo ni jinsi gani leo unapokuja kumgudu. Kwa hiyo huyu napiga kipigo cha paka mwizi siku ya leo kwanza kuwapelekea salamu kwamba mimi kwenye ligi kuu mlikotangulia kwamba tafutani hata pointi 10, ila nikija hiyo siti mlokalieni sasa na kwenda kukaa kwenye kiti cha dereva. Dereva mwenyewe ni mimi, nawaangalia kwa dharau. Miaka ya nyuma ndio maana nimekwambia hii Yanga ni kubwa na watu wake ni wakubwa. Miaka ya nyuma ukiniangalia mavazi yangu nilikuwa mpaka nakwenda karibu ya msimu sijapata jezi mpya, lakini unaona kipindi hiki yani ligi kabla haijaanza jezi hivyo ndio pop nimepata mpya.
Mechi za Tanga zilikuwa zinashinda kwenda. Safari hii unaona pep, nimeenda Tanga. Kuna mwamba mmoja nikumegee story, kuna mwamba mmoja anaitwa Leonard Likadi ama Leonard Luzilo. Ndio unaonifanya nang'aa mjini hapa. Na ndio maana ameninunulia kitu jeje, ameninunulia kitu Jibuti, unaona bana. Kwa hiyo ni jinsi gani?
Sio Rayvanny tena.
Na Rayvanny kidogo sasa hivi yupo mbali. Kwa sasa nimepata kwa sababu Rayvanny ni mtu wa kutoka, ni msanii anatoka sana, chui yule. Naye ni mwamba, ni mwamba wangu yule. Wale mabwana, yani yule Rayvanny yule akifa hozi, huyo Leonard Likadi, Leonard Luzilo naye akifa hozi. Kwa hiyo nimepata mwamba mmoja. Ananiambia kila mechi za Yanga, wewe sema mwenyewe unataka uvae jezi ya milioni 2, ya milioni 3. Ndio maana nimekwambia ukinikaba mimi ukaenda kuuza pop, unafungua duka mjini.
Kwa siku tukisikia Utopolo kakabo basi tujue alomkaba ametajirika.
Yaani nimekwambia mimi ukinikaba hata sasa hivi hapa unaenda kufungua duka mjini, unaona bana. Yaani nimekwambia, yani mimi watu wananiwinda mimi. Ndio maana hata ninapotembea tembea huwaga naangalia angalia nani ananifuata, nani ananifuata. Maana watoto wa Mudi wale. Si unaona hata kwenye nani washaza mipira yao chupili chupili kule. Washaza mipira chupili chupili. Wewe mwenyewe angalia lile pira nilompelekea Tanga pale jamani, ndugu zanguni. Goli la kwanza limekataliwa, goli la pili limekataliwa. Huyo Chama waliokuwa wanamtegemea.
Lakini ngao umeacha. Yaani pamoja na yote ngao umeacha.
Sasa tunakwenda kwenye ngao. Jamani, nimempiga chuma cha kwanza kukataliwa. Chuma cha pili kule kukataliwa. Sasa tukaenda kwenye mipira yao ile. Maisha ni kombolela, butua uokoe wenzio. Sasa angalia sasa zile penalti zilivyokuwa zinapigwa. Ile golikipa wao cha kubanga cha kubanga huko akina nani kabla hajapiga mpira kashatoka kwenye mstari. Yaani itakuwa ile penalti rudia hata siku ya pili yake. Lakini sasa kumbe wale makucha yao walikuwa wameyakucha sasa. Sasa hivi tumeyaona mapema. Uzuri wameonyesha makucha yao mapema. Sasa wale tunaruka nao, nimekwambia wale usubiri ligi ianze. Na ndio maana tumewatanguliza wale watoto kwanza warukeruke wakae kwenye. Kuna jamaa mmoja ashawahi kunipigia story, alikuwa na Kambagala huko. Nasikia miaka 10 hajawahi kupata siti. Unaona nikupigie story hiyo. Miaka 10 hajawahi kupata siti, alikuwa na Kambagala. Siku hiyo kaamka saa 8 kaenda kukaa kwenye siti. Akaona amewini. He, anakuja kushuka kakaa siti ya dereva. Kwa hiyo hao waliokaa kwenye siti ya dereva hawa kwenye ligi hawa. Waambie mwanaume nipo kuna watambulisha kimataifa. Unajua katika mechi za kimataifa hizi kuna mwakilishaji wa nchi au kuna mtu anakwenda kikanuni. Sasa mwambieni yule anaokwenda kikanuni yule. Mwambieni anaokwenda kikanuni. Yule anazidi kunipandisha hasira na nataka nimpelekee taarifa kwamba ule mpira wa cha kubanga cha kubanga wa marefari ule kwamba bingwa halali wa ngao ile lazima, lakini ngao yenyewe mimi hainiumi kwanza, kwa sababu ile ngao ukiichukua ushiriki mechi za kimataifa, yani uko papa kama mbio za mwenge, inatakiwa uchukue ligi kuu, uchukue kombe la Azam Federation, ukashiriki mechi za kimataifa. Ngao ya jamii ni sawa sana kubeba ngao ya magari ambao huna hata gari.
Uto, mimi nataka tumalize hivi. Tupo Djibouti. Bila shaka una uhakika kupata matokeo ya namna gani kurejea nyumbani Tanzania ukiwa na ushindi ama sare ya namna gani, matokeo gani hasa ambayo unatafuta ugenini?
Yaani kwanza huyu napiga kipigo cha paka mwizi, kipigo cha paka lokunywa maziwa ya mtoto. Unajua mimi na hasira zangu Ile ngao jamii imeondoka cha kubanga cha kubanga kule. Sasa nikizitoa zile hasira zile nazitoa kutoka Mkwakwani Tanga nazileta huku Jibuti. Sasa ni jinsi gani ninavyokwenda kumlalua huyu aloingia mtungo wa vibwengo. Yaani huyu nikimkosa kosa, yani 7, yani Jumatatu mpaka Jumapili. Yani wazungu wanaita G7. Yani kimkosa kwa huyu G7 namuhusu kabisa na hasira zangu mimi. Nadunda, napiga, na kunguta, na mdunda, yani nambutua, na mdufua. Eh bana mpaka dakika 90. Wananchi wale chuma 7 kala Jibuti. Ndio maana nimekuambia na bonge la Jibuti unamlalua. Alafu nakuja na miminia na kitu.
Bana, mimi nataka tukomee hapo. Utopolo ameshapuliza filimbi mara tatu kuashiria kwamba mpaka mpira unatamatika basi Young Africans watarudi Tanzania wakiwa wametoka kimasomaso, ushindi mbele. Mimi Nixon Bona, asante sana babu nyuma ya kamera. Asante.